Watoto wapendwa katika awamu ya tano. Tumeanza kupata huduma mbalimbali, lakini awamu zote tokea tumepata uhuru, machinga alikuwa anaitwa mchafuzi wa mazingira, alikuwa anaitwa hafai, hata mpita njia hamtaki. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutambua kwamba wamachinga nao wana mchango katika taifa hili. Lakini tumeona juzi, kwa sababu tunamfuatilia sana sisi Mheshimiwa Rais, hata jana tulikuwa tunaona anaelekea Chato. Kwa hiyo sisi kila siku tunaendelea kumfuatilia Mheshimiwa Rais na kumwombea na kuhakikisha anakuwa na afya njema kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Juzi tumeona alifafanua, anasema grupu letu la wamachinga limechangia bilioni 29. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna pesa kiasi gani zilikuwa zinapotea katika taifa hili kwa sababu tu tulikosa usimamizi mzuri, hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na hata leo unaona niko mbele hapa nazungumza, hizi nafasi tulikuwa hatupati. Niko mbele jukwaa kuu hapa, kuna wakuu wa wilaya, kuna mama Anna Makinda tulikuwa tunamuona tu kwenye televisheni, lakini leo namuona live. Lakini yote haya ni fursa ya Mheshimiwa Rais akitambua mchango wa kila Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo kama kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anatupenda Watanzania wote kwa pamoja. Kwa hiyo nashukuru na watu wa huduma za bima za afya tumeanza nao muda mrefu kama miezi 6-7 hivi. Kuna changamoto, lakini naamini kwa uzinduzi wa leo mambo yataenda vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Kariakoo tuna database ya wamachinga inasomeka 8,000 9,000 kama kasoro, na watu wa huduma ya bima ya afya wanakuja ofisini kwetu, tumewaonesha. Kwa hiyo tutawasaidia kuhakikisha wale wote tuliowasajili kwenye chama chetu Kariakoo Wamachinga Association watapata bima za afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi, tunawashukuru sana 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 kwa kumwelewa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Napenda nichukue nafasi hii kushukuru NHIF kwa kutambua uwepo wetu, kutushirikisha nasi kuwa sehemu ya kundi la Kitanzania ambalo litafaidika na mfumo wa bima ya afya ambayo tumeandaliwa kwa makundi maalum. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa wanyonge, na sisi kama wawakilishi au sehemu ya wanyonge sasa tunatoka kwenye unyonge tunakuwa wale ambao unyonge wetu ni wa ushupavu. Kwa maana zipo hospitali tutegemea watatibiwa matajiri, wafanyakazi, watumishi. Kwa bima hii na sisi tutashiriki. Kuna bima tuna hospitali tulikuwa tunasikia Regency, Aga Khan, MJ, sijui wapi. Nikiwa na bima yangu na mimi nitakutana na mkurugenzi kwenye foleni, nitakutana na waziri kwenye foleni, wote tunatibiwa na bima ya afya. Tuipongeze serikali yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa machache haya ninaomba tuwashukuru sana na mwendelee kutuona sisi vijana wenu tuna nia njema, tuko pamoja na tushirikishwe kwa kila hatua, tuijenge nchi yetu. Asanteni sana.